Katika kukabiliana na changamoto ya uhaba wa madawati, Halmashauri ya Mji wa Tunduma mkoa wa Songwe imebuni mradi wa karakana inayotengeneza madawati na kusambaza kwenye shule mbalimbali za halmashauri hiyo. Mradi huo umeanzishwa mwaka 2018, tayari umeonyesha mafanikio makubwa, ambapo mbali ya kukabiliana na changamoto ya uhaba wa madawati, pia umesaidia kutoa ajira na kuokoa kiasi kikubwa cha fedha. Mkuu wa Mkoa wa Songwe, Brigedia Jenerali Nicodemus Elias Mwangela, amesema mkakati wa mkoa wake ni kuhakikisha wanafunzi wote wanaofaulu wanapata madarasa ya kusomea, ikiwa ni pamoja na kila mwanafunzi kukalia dawati.
Haya ni mafanikio makubwa ya serikali ya awamu ya tano kwenye ujenzi wa madarasa, ambayo madarasa kwa kweli yamejengwa mengi. Sisi kwa mkoa wetu wanafunzi wote waliofaulu mwaka jana tumejipangia mkakati kwamba wote wataingia madarasani na wote watapata mahali pa kukaa na watapata elimu.
Naye mkuu wa shule ya sekondari Mpemba, Mwalimu Joyce Mmasi, amesema shule yake ni moja ya shule zinazonufaika na mradi huo, huku akishukuru serikali ya awamu ya tano kwa maboresho makubwa yanayofanywa ikiwemo ujenzi wa mabweni, madarasa pamoja na huduma ya maji.
Changamoto ilikuwa ni kubwa, lakini kwa sasa kwanza kabisa kwenye upande wa madarasa tumepata madarasa ambayo ni ya kisasa zaidi na watoto wetu wanasomea kwenye madarasa ambayo ni mazuri sana. Serikali ya awamu ya tano imeipa kipaumbele shule ya sekondari Mpemba. Jengo hili la utawala tuna ofisi nzuri ambazo walimu wote sasa wana ofisi zao na hata idara mbalimbali zimeweza kuwa na ofisi zao, kwa sababu hapo mwanzoni walimu wote walikuwa wanakaa kwenye stafu moja.
Kwa upande wao, wanafunzi wa shule hiyo wameonyesha kuwa na matumaini makubwa ya kufanya vizuri kwenye mitihani yao kutokana na mazingira mazuri ya kujisomea.
Tulikuwa tunapatwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa vyumba. Awali wanafunzi walikuwa wanakaa wengi katika chumba kimoja, lakini kutokana na kuanzishwa kwa mradi huu tumeweza kuongezewa vyumba ambavyo vimeweza kutusaidia wanafunzi kukaa kwa kurelax darasani. Tumeweza kuchimbiwa kisima ambacho kisima hicho ni kisima kirefu ambacho kinadumu kwa muda mrefu, lakini hapo awali tulikuwa tuna kisima ambapo shughuli nyingi za shule zilikuwa zinakwama kutokana na ukosefu wa maji.
Tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana, hasa sisi wa kike, kwa sababu tunatoka umbali mrefu kufika shuleni, hivyo tulikuwa tunashindwa kujisomea kwa uhuru. Hivyo kwa ujio wa majengo haya tunashukuru kwa sababu tayari tutaweza kulala hapa hapa na tutahangaika tena umbali ule mrefu ambao tulikuwa tunatoka umbali mrefu kutoka nyumbani na kupata shida kusoma. Hata hivyo tumewekea umeme ambao utatusaidia kujisomea sisi wenyewe kwa uhuru.
Mkoa wa Songwe umepokea zaidi ya milioni 230 ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, ambapo fedha hizo zimeelekezwa kwenye miradi ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu za shule mbalimbali. Adelina John Bosco, Maelezo TV.
Tunatekeleza 2019.